Wanafunzi wa Environmental Health waliojitokeza. Ni muhimu sana kwa vyuo vikuu kuja na bunifu mbalimbali tofauti tofauti ambazo zinatatua changamoto za wananchi.
Sisi tumekuja na teknolojia ya kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji ya kwanza, lakini pia kuwa na kifaa ambacho ni sustainable, kwa maana vinaweza kudumu kwa muda mrefu.
Nani huyo? Nduli tumezoeana sana, hawezi kulipa posho.
Achia. Yanachelewa. Tunashukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hatua za kufanya usambazaji wa maji katika maeneo ya mijini na vijijini. Licha ya usambazaji huo, baadhi ya maeneo yamekuwa yakikumbwa na uchache wa upatikanaji wa maji. Changamoto hii hupelekea baadhi ya madhara mbalimbali kama vile uwepo wa magonjwa ya kuharisha na kutapika, lakini pia kuwafanya wanafunzi kuto kwenda mashuleni kwa sababu ya kushindwa kupata huduma ya maji, haswa watoto wa kike wanapokuwa katika hedhi. Kutokana na changamoto hizo za upatikanaji wa maji haswa katika maeneo ya vijijini, sisi kama wanafunzi wa shahada ya sayansi ya afya mazingira na teknolojia ya habari na mawasiliano tumebuni mfumo ambao unakuja kutatua changamoto hiyo. Mfumo wetu unaitwa Smart Hand Wash. Mfumo huu unalenga kutakasa maji yale yaliyokwisha kunawiwa, lakini pia mfumo huu unalenga kurejeza maji yale kwa ajili ya matumizi mengine.
Katika mfumo wetu huu tunatumia matirio mbalimbali. Matirio haya ni pamoja na kaboni ya mkaa, mchanga, mabomba ya plastiki aina ya IPS pamoja na PVC. Tunatumia vyuma mbalimbali ambavyo tunaunganisha katika huu mfumo wetu. Matirio ya kaboni ya mkaa pamoja na mchanga hupatikana katika maeneo yetu haya ya kawaida, ambapo tukianza na mchanga tunakusanya mchanga, tunauosha vizuri, pia tunaugrade katika saizi tofauti tofauti, ambapo ni pamoja na saizi kubwa, saizi ya kati pamoja na ile saizi ndogo ya mwisho ambayo tunaita fine sand. Then tunapanga katika kontena zetu za plastiki. Katika kaboni ya mkaa tunachukua mkaa huu wa kawaida ambao tunauponda ponda ili tuweze kuziweka katika gredi zetu mbili tunazozihitaji, gredi kubwa pamoja na gredi ya mwisho kabisa ambayo ni saizi ya mwisho. Tunauosha huu mkaa ili tuweze kuondoa takataka zingine ambazo zitakuja zinaweza zikaharibu utakasaji katika mfumo wetu.
Namna mfumo unavyofanya kazi, kwa kuanzia tumeweka pipa ambalo litakuwa linahifadhi maji, kwa sababu mfumo wetu tumekuwa tukilenga yale maeneo ambayo yanakuwa na changamoto za maji. Maji haya ambayo yatakuwa yanahifadhiwa yatakuwa ni maji ya mvua, lakini vile vile mfumo unaweza ukatumia maji ambayo yanasambazwa na mamlaka za maji katika eneo husika. Maji yataruhusiwa kutoka kwenye pipa letu ambayo kwa kutumia mfumo wa usambazaji wa maji wa mabomba IPS pipe, ambayo maji hayo yatakwenda moja kwa moja kwenye kifaa chetu cha kunawia mikono kupitia kwenye koki ambayo itakuwa inaruhusiwa kwa kukanyaga na mguu. Baada ya mtu huyu kunawa, maji yatakusanywa kwa mfumo wa mabomba kukusanyia maji taka, tunaita PVC waste pipe. Maji yatakusanywa na mabomba hayo na kwenda kuhifadhiwa katika kontena za plastiki ambazo zinafanya kazi kama sedimentation tank ili kuruhusu mtuamo wa maji.
Utakasaji wa maji unaanza katika vikontena ambapo juu kunakuwa kuna chujio la kuchujia maji. Baada ya hapo kunakuwa kuna mchanga ambao una matabaka matatu: tabaka la mchanga mkubwa, saizi ya kati na mchanga mlaini, ambapo vinachuja na kutakasa kuondoa wadudu wadogo wadogo na takataka zote ambazo zinapatikana kwenye maji ambayo yamekwisha kunawa na sabuni. Baada ya hapo itatakaswa na kwenda kwenye kontena linalofuata, ambapo hizo kontena za plastiki zitakuwa zina matabaka mawili ya mkaa au activated carbon.
Mkaa wa saizi kubwa kubwa na mkaa mlaini, ambapo utachuja na kutoa harufu yote inapatikana kwenye zile takataka. Pia itaondoa rangi na kufanya ile maji kuwa safi. Baada ya hapo maji yatatolewa na paipu kutoka nje kwa ajili ya kukusanywa.
Katika ubunifu huu kazi imefanywa na wanafunzi wa mwaka wa tatu wa shahada ya sayansi ya afya na mazingira hapa chuo cha Ruaha Catholic University, kuanzia designing, lakini pia na kazi mbalimbali ikiwemo kutengeneza mchoro, kufunga mifumo ya bomba kwa maana ile plumbing system eneo la waste water pamoja na clean water supply.
Mfumo wetu una manufaa mbalimbali ikiwemo matumizi bora ya maji kiuchumi, yaani water economy, ikimaanisha kwamba mfumo wetu unamsaidia mtumiaji kuweza kunawa mikono vizuri kwa kutumia maji kidogo ukilinganisha na mifumo mingine tuliyoizoea, kwa mfano matumizi ya bomba. Lakini pia mfumo wetu unamwezesha mtumiaji kuweza kuhifadhi maji, yaani water preservation, ikimaanisha kwamba mfumo unamsaidia mtumiaji kuhifadhi maji, hususan maji ya mvua ambayo ataweza kuyakusanya kipindi cha mvua na kuyahifadhi kwenye tenki na kuyatumia kipindi kunakuwa na upungufu mkubwa wa maji. Pamoja na hayo, mfumo huu unawezesha urejeleshaji wa maji, yaani water recycling, ikimaanisha kwamba mfumo huu una mfumo mbalimbali ambapo maji yaliyotumika kwa kunawa mikono yanapita katika hatua mbalimbali za utakasaji na kuyafanya yarudi katika hali ya usafi, ambapo yanaweza kutumika katika matumizi mengine mbalimbali, kwa mfano umwagiliaji wa maua na usafi wa mazingira.
Kwa aina ya mfumo wetu huu kuhamasisha unawaji mikono kutokana na muonekano wake na kuvutia kutumika mara kwa mara. Kwa hiyo mfumo huu huhamasisha utamaduni wa kunawa mikono mara kwa mara na kuimarisha usafi binafsi. Lakini pia mfumo huu hupunguza contamination kulinganisha na mifumo mingine ambayo inakulazimu kushika sehemu ya kutolea maji na kuruhusu kunawa, na mikono ikitakasika inakulazimu pia kufunga tena kwa kushika sehemu ile ile uliyoshika mara ya kwanza, na hivyo kupelekea contamination. Lakini mfumo huu unakuruhusu kukanyaga pedo, kuruhusu maji kutoka na kunawa na bila kugusa sehemu yoyote hata baada ya mikono kutakasika. Mfumo huu hudumu kwa muda mrefu kutokana na kwamba mnawaji ataruhusiwa kukanyaga pedo na maji kutoka, hata kama mfumo huu utatumika katika sehemu ya watu wengi, aidha mashuleni, vyuoni, mahospitalini, kwenye vituo vya mabasi na hata masokoni. Mfumo huu utadumu kwa muda mrefu kutokana na kwamba mnawaji hataruhusiwa kugusa sehemu yote ya mfumo huu.
Napenda kuzungumzia manufaa binafsi ambayo nimeyapata kutokana na ubunifu huu wa kifaa cha Smartwash. Kwanza kabisa ni kuongezeka kwa maarifa. Kupitia ubunifu huu nimeweza kuongeza maarifa. Mwanzoni nilikuwa ninafahamu sana kuhusu nadharia, lakini kupitia ubunifu huu nimeweza kuongeza kitu kwenye upande wa vitendo. Lakini pia jambo la pili, nimeongeza uzoefu. Kutokana na kushirikiana na maafisa afya wenye uzoefu, nimeweza kupata pia na mimi uzoefu ambao umenisaidia kuwa competent kutokana na zile shughuli tulizokuwa tukizifanya. Jambo la tatu, nimeongeza ujuzi. Kupitia ubunifu huu nimegundua kwamba ninao uwezo wa kutumia rasilimali za kawaida kufanya ubunifu. Sihitaji sana vitu vingi, lakini vile vinavyonizunguka vinaweza vikanifanya nikafanya kitu ambacho kiko bora zaidi. Lakini pia napenda kutoa rai
Elia 6.93.
ya maafisa afya tunajali wenzangu. Jambo la kwanza ni ushirikiano. Wasiwe na woga wa kushirikiana na maafisa afya wenye uzoefu kwenye mambo mbalimbali, kwa sababu hawa wazoefu wanajua vitu vingi sana kuhusu afua za afya. Nashukuru kwamba kupitia mfumo huu, ule uzoefu niliopata kupitia plumbing au mfumo wa utengenezaji wa usambazaji, nimeweza kupata maarifa mengine kiasi kwamba hata kama ni kule mtaani kwetu au nyumbani, ikitokea bomba labda limeharibika, limeleak au limepata hitilafu, ninao uwezo wa kurekebisha. Na hiki kitu mwanzoni hakikuwa, sikuwahi kukifanya hichi kitu.
Vyuo kama taasisi za taaluma zina wajibu mkubwa, si tu wa kubuni, lakini pia kuendeleza bunifu zinazoanzishwa na wanafunzi. Ili kufanikisha hayo, jambo la kwanza ni kutoa sapoti juu ya bunifu zinazoanzishwa kwa kutoa vifaa wezeshi, lakini pia kutoa motisha kwa wanafunzi wao pale wanapoanzisha bunifu hizo.
Jambo la pili ni kuanzisha matamasha mbalimbali ya bunifu mbalimbali ili kutoa mwamko kwa wanafunzi, lakini tamasha hizo zitakuwa zikihusisha wawekezaji, hivyo italeta chachu wawekezaji kuamini juu ya bunifu, lakini pia itasaidia kukitangaza chuo.
Kupitia projekti hii nimejifunza nafasi ya mwanamke katika kushiriki bunifu mbalimbali. Aidha, sisi kama wanawake tuna nafasi kubwa ya kujitokeza katika kutatua matatizo mbalimbali yanayoikabili jamii inayotuzunguka. Wito kwa wanawake wenzangu, tujitokeze katika bunifu mbalimbali zinazolenga kutatua na kuleta majibu ya matatizo tofauti tofauti katika jamii zetu.
Napenda kuwashauri wanafunzi wote mnaosoma vyuo vikuu katika fani mbalimbali, hususan kada za afya, mfano sayansi ya afya ya mazingira, tunatakiwa kuwa wabunifu. Ubunifu katika kutengeneza vifaa na mifumo mbalimbali ambayo inaweza kusaidia katika kutatua kero na matatizo mbalimbali katika jamii inayotuzunguka. Kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, sasa ulimwengu umebadilika kutoka analojia kwenda dijitali. Hivyo sisi kama wanakada sayansi ya afya na mazingira tunatakiwa kujiboresha katika mfumo wetu wa utendaji kazi wa kila siku, ambapo tunaweza kubuni njia nzuri ya kuweza kuelimisha jamii kwa kutumia social medias, mfano WhatsApp, Twitter, Telegram, Instagram na nyinginezo, kuhakikisha jamii inapata elimu ya afya kupitia majukwaa hayo.
Swala la usafi wa mazingira lina mambo mawili. Swala la kutoa elimu ni jambo moja, lakini kuitumia ile elimu uliyoipata kwa vitendo ni jambo jingine. Hivyo basi, tunapaswa kutengeneza mazingira wezeshi ya kuweza kuwafanya jamii au wananchi waliopokea elimu hiyo kufanya kwa vitendo. Sisi wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kikatoliki Ruaha katika kada ya sayansi ya afya ya mazingira tumekuja na ubunifu wa kifaa kinachoitwa Smart Hand Wash. Kifaa hichi kinaweza kufanya kazi maeneo tofauti tofauti, hasa maeneo yenye upungufu wa maji, sana sana katika maeneo ya mikusanyiko, vyuoni, mashuleni, lakini pamoja na katika vituo vya usafiri. Hivyo basi, tunatoa ushauri kwa wataalamu wote wa afya kuweza kutengeneza mazingira wezeshi ya kuweza kufanya jamii iweze kufanya kwa vitendo, tofauti na kupata elimu iweze kufanya kwa vitendo.
Baada ya kuona faida za mfumo wetu, lakini sisi kama wanafunzi tuna ushauri kwa serikali kama ifuatavyo, kwa sababu serikali yetu ni sikivu, kwa nafikiri mambo ya msingi yatafikiriwa. Jambo la kwanza, lazima kuwe na mfuko maalum kwa ajili ya kuwezesha hizi bunifu mbalimbali ziweze kufanyiwa utafiti na ufuatiliaji. Lakini pia baada ya kuwa na bunifu hizi, serikali pia iweze kuunda sera kwa ajili ya kulinda hizi bunifu za wanafunzi, ili mwisho wa siku hao wanafunzi wawe na miliki zao kwamba hizi bunifu zilifanyika na kuwa na kumbukumbu kwamba wao ndo walifanya. Lakini pia kwa bunifu hizi zinazofanyika ni vizuri zaidi shirikiane na taasisi mbalimbali, kwa mfano SIDO. Uzuri wa SIDO na taasisi hizi zitasaidia sana kuimarisha teknolojia na bunifu mbalimbali. Lakini pia mwisho ni kuhusiana na kushirikiana na taasisi za maji, kwa sababu changamoto nyingi zinazotokea kwenye jamii yetu kuhusiana na maji, mfumo huu utasaidia sana kama taasisi za maji na vikundi kama hivi au na mfumo huu kwa ajili ya kutatua changamoto za kwenye jamii.
Na siku zote bunifu yoyote au teknolojia yote kubwa unayoiona ambayo ipo hapa duniani kwa sasa hivi, kiasili ilianza na udogo. Ukiona kwa mfano gari ya kwanza kutengenezwa ilikuwa na umbo ambalo huwezi kudhani ndizo gari ambazo zinazotengenezwa leo. Kwa maana yangu ni nini? Nataka kusema kwamba hata sisi Tanzania na Afrika kwa ujumla tusijikatae. Naposema kujikataa, kwa maana hizi bunifu ndogo ndogo ambazo zinafanywa na watu tofauti tofauti, ikiwemo kwenye ngazi ya chuo pamoja na shule, tuangalie namna ya kuzilea na kuzikuza, kwa sababu kupitia teknolojia hizi ndogo ndogo ndio baadaye inatengeneza teknolojia kubwa ambazo zinaleta matukio makubwa duniani. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kuomba kwa wadau mbalimbali ambao wataweza kunisikia, sisi tumekuja na teknolojia ya kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji ya kwanza, Lakini pia kuwa na kifaa ambacho ni sustainable, kwa maana vinaweza kudumu kwa muda mrefu. Sisi mashahidi tumekuwa na mifumo mingi ya unawaji mikono, lakini ukiangalia moja ya changamoto kubwa ni mifumo kwenye upande wa sustainability, na hususan kwenye maeneo ya shule, vyuo, masoko na maeneo mengi ambayo yanakuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu. Unapotengeneza mfumo utakuta ndani ya muda mfupi umeharibika, kwa maeneo unahitaji matengenezo ya mara kwa mara. Lakini mfumo huu tumeutengeneza katika namna ambayo hata ukiupeleka kwa wanafunzi wadogo wa darasa la kwanza mpaka la saba, kwa namna tulivyotengeneza unaweza kustahimili vurugu za aina mbalimbali, kwa sababu kama wenzangu walivyosema, utakanyaga tu pedo na utanawa mikono yako katika hali ya usafi na salama bila ya kuathiri sehemu nyingine za mfumo, kwa sababu hazikupi nafasi ya kukorokochoa au kugusa maeneo mbalimbali na kupelekea mfumo kuharibika.
Ya uongozi wa TAISA Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha, kipekee kabisa tunawashukuru na kuwapongeza vijana hawa wachache waliotoa muda wao na nguvu zao na mali zao ili kuhakikisha kwamba wanakuja na kitu ambacho kitasaidia katika jamii. Kifaa hiki cha utakasishaji wa maji ambacho kinalenda sasa kwa lengo la kuweza kupunguza matumizi makubwa ya maji, lakini kwa ufanisi mkubwa, ili jamii hata kama ambayo haina maji mengi ya kutosha, kupitia mfumo huu inaweza kunufaika nacho. Kwa hiyo tunawashukuru sana kuwapongeza kwa namna walivyojitoa. Lakini tuna kila sababu kama uongozi pia wa kuungana nao bega kwa bega kuweza kuhakikisha kwamba zile ndoto zao na maono yao wanayoyafikiria basi yanafikiwa kwa umakini mkubwa kama walivyokusudia. Kingine ni kuhusu uongozi wa kozi yetu ya environmental health. Tunawasisitiza na kuwashauri kwamba angalau kila darasa linalokuja hapa kutoka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, angalau waweze kuacha kitu ambacho kitakuwa na ushahidi wa wao kwamba walipita hapa na wameacha kitu ambacho kitakuwa endelevu kenye manufaa makubwa katika jamii. Mwisho, nipende kutoa rai kwa wanafunzi wote wanaosoma kozi ya afya mazingira, tujitahidi kuwa wabunifu ili kupunguza utegemezi wa ajira katika soko la dunia.
Mi kwanza nachukua nafasi hii kuwapongeza wanafunzi wa Environmental Health waliojitokeza kwenye hizi shughuli za ubunifu. Ni kitu ambacho kwa Tanzania na nchi zinazoendelea ni muhimu sana kwa vyuo vikuu kuja na bunifu mbalimbali tofauti tofauti ambazo zinatatua changamoto za wananchi, kwa sababu lengo la vyuo vikuu ni kuchangia maendeleo, lakini na kutoa suluhisho za changamoto wanazopitia wananchi. Kwa hiyo kwa bunifu hii ambao wanafunzi wamejitoa na pamoja na ushirikiano na walimu wao kutengeneza kifaa ambacho kinaweza kikasafisha maji taka, ambao maji hayo yanaweza kutumika tena kwa maeneo ambayo kuna changamoto ya maji, ya upatikanaji wa maji. Nafikiri ni kifaa ambacho kinaweza kikasaidia kuendelea kuyatumia maji ambayo yanasafishwa, yanatumika tena, kitu ambacho kitasaidia kwa jamii kubwa, na vyuo vikuu ni wajibu wetu kufanya hiyo. Lakini pia nitoe fursa na wito kwa wanavyuo na watu mbalimbali ambao wana bunifu nyingi na wajikite kwenye bunifu ambao ndo chachu ya maendeleo na chachu ya kutatua changamoto ambazo wananchi wanapitia, na hii ndo fursa iliyopo. Kwa hiyo kwa kupitia fursa kama hii tunakaribisha hata watu wengine wenye interest na kufanya hizi bunifu ambazo lengo kuu ni kutatua changamoto za wananchi, na tunakaribisha wadhamini mbalimbali ambao wanaweza wakasupport bunifu za aina hii. Mwisho wa siku kwa pamoja tukachangia maendeleo ya wananchi na tukachangia afya zao kwa salama.